Waandishi wa habari, msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi akazungumzia masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na athari za mvua nchini ikihusisha mafuriko katika bonde la Rufiji. Kata 12 kati ya 13 katika wilaya ya Rufiji mkoani Pwani zimekumbwa na mafuriko yanayoendelea ambapo zaidi ya watu 136,000 wameathirika, huku mkoani Morogoro jumla ya nyumba 1035 zimebomolewa.
Kati ya tarehe 1 Aprili na hivi sasa tayari vimeshatokea vifo 19 vinavyotokana moja kwa moja na tatizo la mafuriko haya au mvua hizi kubwa. Vifo ambavyo vimeshatokea nchini mpaka sasa hivi katika mikoa ya Lindi, Njombe, Tanga, Pwani, Morogoro, Manyara, Mbeya, Geita na Rukwa. Kimsingi karibu nchi nzima inapitia katika kipindi cha changamoto ya mvua kubwa. Eneo lililokumbwa na mafuriko na kuhitaji kamati ya kitaifa ya maafa ifanye ziara hadi sasa ni mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Mpaka sasa tathmini ya madhara ni kama ifuatavyo kwa mikoa hiyo miwili iliyoathirika zaidi. Mkoa wa Pwani mpaka sasa tuna vifo vitano, viwili katika wilaya ya Rufiji, viwili wilaya ya Kibiti na Kisarawe kuna kifo kimoja. Na tuna majeruhi wawili wilayani Kibiti na majeruhi watatu katika wilaya ya Kisarawe. Kwa ujumla watu 1014 wameokolewa katika wilaya ya Rufiji peke yake. Mkoani Morogoro mpaka sasa maafa haya yamesababisha vifo 28 katika halmashauri 8 za mkoa huo na kubomoa nyumba 1035 na nyingine 6874 zimezingirwa na maji. Katika mkoa wa Morogoro jumla ya ekari 34,970 za mazao mbalimbali zimeathirika pamoja na mifugo inayofikia 1466.
Hadi sasa wakazi wa Rufiji wamepimiwa maeneo ya kuhamia ili wasiendelee kuathirika na mafuriko.
Eneo la Rufiji wananchi wameanza kuambiwa siku nyingi na wamewahi kupewa mwaka 2020 pia kulikuwa na viwanja ambavyo wananchi walipewa. Na hivi leo katika janga la sasa hivi tayari katika wilaya ya Rufiji viwanja 600 vimepimwa na wananchi watapewa bure.
Rais Samia Suluhu Hassan amezungumzia pia mafuriko hayo wakati akihutubia kwenye maadhimisho ya miaka 40 ya kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Edward Sokoine.
Nitoe pole kwa wote waliokumbwa na athari za mafuriko. Wote, Rufiji, Morogoro, Arusha, maeneo yote waliokumbwa na athari hizi. Tangu mvua zianze, tumechukua hatua mbalimbali kukabiliana na hali hizo. Hivi karibuni katika eneo la Rufiji, hatua za dharura zimeshachukuliwa, ikiwemo serikali kupeleka misaada ya chakula na madawa, kuwapatia hifadhi ya muda walioathirika kwenye maeneo hayo, pamoja na kujenga tents za kuwahifadhi, pamoja na kuwaweka kwenye maeneo ya shule na maeneo mengine ambako wataweza kuhifadhika na kuweza kutumia misaada inayopelekwa. Kwa sasa tunaelekeza nguvu yetu katika kukabiliana na mahitaji ya haraka, na niwahakikishie kwamba serikali chini ya usimamizi wa Waziri Mkuu itachukua hatua zote kurejesha utulivu katika mikoa iliyoathirika.
Bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere lina uwezo wa kuhifadhi maji kiasi cha mita za ujazo bilioni 32,782, lakini hali imekuwa tofauti kutokana na mvua za El Nino ambazo zimesababisha bwawa kufikia ukomo wa kupokea maji hadi kufikia hatua ya kuyafungulia yaendelee na safari. Rebecca Mbembela.